Ningependa kukariri wazo la mwalimu kwamba ni mateso ya muda mfupi. Mwisho wake kuna tumaini.
Amina.
Mwisho wake kuna raha. Mwisho wake Mungu ametuandalia amani. Mungu ametuandalia vile tumesoma kutoka Ufunuo kwamba maskani ya Mungu yatakuwa pamoja na watu wake wakati huo wa mwisho wa dahari.
Amina.
Na hata wakati ambapo hatuwezi kuona kwa sababu ya giza, giza ambalo liko kwa ulimwengu, giza ambalo limeletwa na muovu, tukuwe na tumaini kwamba Mungu anaweza kuona mwisho tangu mwanzo, na Mungu anajua. Mungu ataleta haki. Jinsi Yesu alipovumilia mateso hadi msalabani na akaleta tumaini na akaleta ushindi, ndivyo hata sisi tutakapopata huo ushindi wakati wa mwisho. Na tujue kwamba wakati Mungu atatufuta machozi, pia atatuambia ni kwa nini haya mateso yatakuwa yatatokea. Wakati huo Mungu atatuletea majibu. Kwa hivyo tumtumainie Mungu wakati wote, hata wakati wa mateso tujue kwamba Yesu hujali. Wakati roho zetu zinaumia, Yesu huwajali, na Yesu analeta kufariji katika mioyo yetu. Jambo la mwisho, tuweze sisi ambao tumeona nuru ya Mungu kama Wakristo, tuweze kutenda haki tunapokuwa na nafasi, tuweze kutenda wema tunapokuwa na nafasi, na tunapokutana na changamoto tukumbuke, tusisahau kama vile Petero, tusikuwe kama Petero aliposahau akaanza kuzama. Tumtazame Yesu wakati wote. Kama Ayubu, tujue kwamba kuna mambo ambayo yanatokea nyuma ya pazia ambayo hatuyajui, lakini Mungu kwa wema wake na kwa nguvu zake na kwa upendo wake atayafunulia. Na mwisho, Mungu ametupatia uhuru wa kuchagua kwa sababu ya upendo. Tutumie uhuru huo wa kuchagua ili tuchague njia ambayo itatupeleka uzima, na uzima uko kwa Yesu, sio popote pale.
Amina.
Asante.